Tunaendelea na taarifa ya habari. Wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja huko visiwani Zanzibar wametakiwa kufuatilia mahudhurio ya watoto wao wanaosoma katika shule za msingi na sekondari, hatua itakayosaidia kuinua kiwango cha ufaulu katika mkoa huo. Muniri Zakaria kutoka kule Zanzibar anayo taarifa zaidi.
Tatu hizo ni siku ya Jumanne, siku ya Juma, siku ya Alhamisi na siku ya Jumamosi. Nadhani watoto wenu siku hizo wamekuwa na kuombeni ruhusa ya kuja kwenye haya masomo yetu. Sisi ndio tunayatoa hayo masomo.
Ushauri huo umetolewa na Bwana Ali Hamadi Suleiman ambaye ni mratibu wa mradi wa elimu ujulikanao kwa jina la Best of Zanzibar unaodhaminiwa na kampuni ya Penny Royal na kuzinufaisha shule za Kijini na Matemwe Mbuyu Tende kwa kutoa masomo ya ziada kwa wanafunzi wa sekondari pamoja na elimu ya afya na mazingira. Mratibu huyo amesema mradi huo wa Best of Zanzibar umewanufaisha wanafunzi 470 wanaopatiwa mafunzo ya ziada kwa masomo ya hisabati na Kiingereza baada ya kuanguka kwa kiwango cha ufaulu katika shule hizo zilizopo katika kijiji cha Matemwe.
Watoto hawa tunawasaidia kutoka darasa la 5 mpaka form 4. Kwa hiyo tuna walimu ambao 6 tumewaajiri kwa hapa Kijini na walimu 4 kwa Mbuyutende, kwa sababu kule hakuna darasa la form 3 na form 4 hakuna. Tumekuja hapa kuongea nanyi kwenye programu yetu hiyo ili muweze kuwaruhusu hawa watoto. Leo mahudhurio ya hawa watoto siku nyingine yanasikitisha sana. Mfano, kuna darasa ambalo lina watu 58, unawakuta siku wanakuja watu 26 kwenye watu 58, hata nusu hawafiki wanaokuja.
Bwana Ali Hamadi Suleiman amesema mpango wa wazazi kufuatilia mahudhurio na maendeleo ya watoto wao utasaidia kuwatia moyo wahisani wanaofadhili mradi huo sambamba na kufikia malengo ya kuinua kiwango cha ufaulu. Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.